Yes bana, moja kati ya Talking Town right now ni kuhusu issue nzima ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz Simba, baada ya kuachana bana kati ya Zuchu na Diamond, na ni issue ambayo imekuwa inazungumzwa sehemu nyingi, hususani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pale Instagram, na tumeona kwamba ni issue ambayo imeweza kutrend for a while, na wapo ambao walikuwa wanasubiria kuona kwamba je, wawili hao wataweza kusort out mgogoro wa maisha ambayo inaendelea baina yao. Na siku ya leo ni siku ambayo Diamond Platnumz ameweza kureveal kwamba kuweza kubeg for apologize kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu, na vingi vimezungumzwa kwamba this time around ni kwamba Zuchu bana ameamua kumove on kiukweli kweli kwamba hakubali msamaha ambao Diamond ameweza kuomba, na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wanazungumza kwamba huenda Diamond Platnumz akakubaliwa msamaha wake ni kitu ambacho kimekuwa impossible kwa Zuchu, na inasemekana kwamba Diamond yuko pale Zanzibar akiwa anaomba radhi kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu pamoja na familia yake na Zuchu, na pia amejiandaa kwenda kutoa mahari kwa sababu mama yake Khadija Kopa ameweza kumpa masharti Diamond Platnumz baada ya hizi sintofahamu, chaos na conflict ambazo zinaendelea baina yao wawili, na kuambia kwamba familia ya kina Diamond ambayo nayo pia ilienda pale Zanzibar kwamba sasa hivi Zuchu inabidi aweze kutolewa mahari na kutambulika, kugiwa ule usamani worse ambayo ana deserve kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwa anamvumilia Diamond Platnumz kwa vitu vingi. Na sharti moja ambalo Diamond Platnumz baada ya kuomba msamaha ameambiwa kwamba aweze kutoa mahari, aweze kumchumbia Zuchu, ndipo ambapo msamaha wake utaweza kukubalika. Kwa maana hiyo ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuomba msamaha kwa Zuchu na msamaha umepokelewa, lakini kikubwa ambacho ameweza kuambiwa ni kuhusu swala zima la kuweza kumchumbia official Zuchu, lakini Zuchu inaonekana kwamba bado yuko serious na ameweza kukataa msamaha wa Diamond na akihitaji kwamba kuendelea kumove on kwa sababu amechoka na matukio ambayo amekuwa anapigwa na Diamond Platnumz, na this time around ameonyesha kwamba anahitaji kuweza kumove on na kuchagua maisha mengine. Hata mashabiki zake ambao amekuwa wana comment kwenye hizi post mbalimbali, hususan katika issue nzima ambayo inaendelea, ni kwamba amekuwa anamshauri Zuchu aendelee na msimamo wake, aweze kuacha mapenzi na kazi kwa sababu ni vitu ambavyo haviingiliani. Na mashabiki wengi wamekuwa wanamshauri Zuchu kwamba aweze kuangalia alternative nyingine ya kuangalia katika maisha yake, kwa sababu ni mwanamke ambaye mrembo na ana deserve kuwa na mtu sahihi. Ukiangalia ni star, lakini pia ana pesa na mali, so aweze kumove on. Ni issue ambayo imekuwa inazungumzwa na baadhi ya wadau wengi zaidi wakiwa wanamshauri official Zuchu, wakimshauri kwamba aweze kuangalia maisha yake mengine. So guys, niambie hapo chini comment section kwamba mwonaje, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu kwa habari zaidi. Bye bye.